What's up my people, hello and welcome tena katika Tech Update, sehemu pekee ambayo unaweza kupata teknolojia mbalimbali, kujua mambo mbalimbali ambayo yametokea katika mwaka huu 2023 katika teknolojia. Uko nami Nancy 06, usisahau kunifollow katika Instagram na katika media platform zetu zote. Na leo mjengoni tuko na
Daddy G.
King Davo.
pamoja na leo tumekuletea teknolojia 10 za simu ambazo tunaenda kufunga nazo 2023.
Okay.
So tukianza na teknolojia ya kwanza kabisa ni skrini zinazoweza kukunjwa.
Okay.
Na katika hili tunaona kwamba utengenezaji wa simu mahiri zinazoweza kukunjwa, zinazoweza kunyumbulika bado unaendelea, yani ndio kwanza umeanza.
Yeah, mi niliona ni is it Samsung Davo au ni
Ni Samsung sababu wamejitahidi kuja kwa kasi kubwa sana teknolojia, kwa sababu kuangalia ubanaji wa simu katika
Yeah, Samsung.
ina maana inasaidia mtu kubeba nini kirahisi, okay?
mifuko yetu pia.
Yeah. So tukienda kwa teknolojia namba 2 tunaona muunganisho wa 5G, yani matumizi mengi ya mitandao ya 5G ili kutoa muunganisho bora zaidi na kasi haraka ya internet.
Bwana. Okay.
Kikweli una 5G naona Voda alikuja kwa kasi sana kikweli.
Ya Vodacom, ya.
Naona mpaka mitandao mingine kwa unaiga.
Mi nafikiri unajua sasa hivi mitandao yote ya simu imeshakuja, si 5G za Tigo, Airtel na Vodacom. So wote nafikiri wanajitahidi.
Lakini naona kama tungerudi kama zamani hivi H plus 2G hivi naona kama iko nzuri au?
Yeah. 5G bwana inarahisisha katika uchakataji wa taarifa. Yaani kama sasa hivi tukisema twende live, mtu aliyekopo Nangwanda huko anaweza katupata vizuri.
Ya, anatupata.
Yeah, okay.
So tukienda kwa namba 3 ni kamera za chini ya onyesho, yani kwa muundo laini usio na bezeli, kamera zinazotazama mbele huunganishwa chini ya skrini.
Okay. Bana hizi unajua teknolojia kama hii kwa Bongo sidhani kama imefika, lakini ni teknolojia ambayo iko very much advanced yani. Kwanza hata tukiwa nayo ni gharama kidogo, unajua.
Hii teknolojia
So bwana, nafikiri ikifika Tanzania itakuwa ni sehemu nzuri zaidi ya kuendelea kukua kiteknolojia, you know?
naona teknolojia hii inakuwa kasi sana kwa sababu kamera hii inakuona paka ndani.
Ah, bwana, kwa hiyo nataka niambie naona shida zangu.
Hapana, tukubaliane na hilo bana.
Hadi shida zangu.
Sio shema, naona matatizo yako nini tatizo pia, kwa sababu teknolojia inakuja kwa kasi sana.
Aye.
Tulia ije teknolojia Tanzania pia.
Hatari kweli kweli. Okay.
Aya, tuendelee mbele tukiangalia biometrika za kina, yani vihisishi vya alama za vidole visivyoonyesha chini ya onyesho na utambuzi bora wa uso kwa ajili ya kuimarisha usalama.
Okay. Yeah.
Ikitu kama kwenye movie naonaga hivi vitu. Tanzania imefika kweli?
Yeah, kwa Tanzania nafikiri itakuwa imefika kwenye maeneo mbalimbali ambapo kunahitaji labda ulinzi na usalama zaidi. Kwa mfano kuna sehemu zingine nasikia ili uingie una scan kidole chako. So it is like technology ambayo imezidi kukua zaidi.
Okay.
Na itabidi hata ofisini hapa
Tuwe kidogo vitu.
Tuweke.
unafika tu au inaweza kukuskani hata uso mzee, inakuwa kama password.
Kwa hiyo katika system ya kompyuta unakuwepo katika list yako. Okay.
Yeah. Okay.
Okay, tukienda namba 5 ni vichakata vya AI, yani kuongeza vichakataji vya nguvu zaidi ya AI kwenye mfumo kutaongeza ufanisi na kuongeza vipengele mahiri, ambako vichakata hivi tumeona kuna Bard AI, tumeona kuna Ask AI, tumeona kuna Shako.
Okay.
Sijui mwenzangu unazijua zipi?
Okay. Bwana mimi hapana kwa kweli.
Yeah, vichakata hivi in short
Davo.
Hii kitu bado.
tunaweza kuvitumia kwenye mambo mbalimbali.
Hii kitu bado.
Okay.
AI sijaelewa ni mchakato gani pia.
Unajua?
Kama robot au
Yaani hii AI unaingia unamuuliza swali lolote afa anakupa jibu yani.
Okay.
Yaani anajua kila kitu, ni robot yani anajua everything.
kuhusu ni robot ya. Ndio. Kwa nini sasa hivi sasa watu
Okay.
Tunaisema ni akili bandia kama ushawahi kuisikia.
wale watu tutakuwa vilaza hivi design fulani hivi.
Yaani ukuwa kilaza ni wewe lakini ndo ushameng'enyewa kila kitu.
Au sio? Okay.
Okay, tukienda kwa namba 6 ni ukweli ulioboreshwa, yani AR, ambayo program zaidi za simu za mkononi na matumizi yanatumia uhalisia pepe.
Yeah, wanasemaga augmented reality, yani kitu kama hicho.
Ni kweli hili?
Ndio ile kwenye nionaga hata Facebook wamekuja nayo kitu unalivali
Sijawahi ona
Screen za
mawani ile.
bado.
mawani zile naona hata
Yeah, unajiona kama upo kule, yani unaona kama upo kwenye hayo mazingira, you know?
Okay.
kama katika games naona nyingi sana wavaa miwani wanacheza games kweli, lakini
Yeah. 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 Ni teknolojia kubwa sana, okay?
Ya, tukienda zaidi ni namba 7 ni teknolojia ya betri iliyoboreshwa na maendeleo ya teknolojia katika betri ambayo huwezesha simu mahiri kufanya kazi kwa muda mrefu na chaji haraka zaidi.
Mimi bwana hapa Samsung bwana ndugu yangu hapa.
Ndugu yangu, Tecno zinakana chaji.
Wewe unatumia hiyo
Tecno.
Hapana.
Samsung.
Samsung bana.
Ingawa mnatucheka lakini Tecno ndio yenyewe nakwambia.
Bei rahisi baba, take no. Chukua nini?
Hapana, mimi sikubaliani na hilo, lakini usisahau kuacha comment kati ya Tecno au Samsung ni ipi inakaa na chaji zaidi. Tukienda na namba 8 ni skrini zinazoweza kubiringika na kukunja, Ambako wanasema kujaribu mifano ya simu mahiri zinazoweza kukunjwa, zinazowezesha uhifadhi mdogo na skrini kubwa inapohitajika.
Okay.
Mbona watu tena enzi zamani zile funikocha?
Kwa sasa sikiliza,
Ah, hapana bana.
Unaona unakuwaje?
kama mwanzoni ulisema skrini zina simu ambazo zinaweza zikakunjwa skrini.
Zinaweza zikakunjwa ya.
Kwa hiyo sasa hivi ina maana ni TV ambayo inaweza ikakunjwa afu ukaibeba nayo
Ehe,
Kwa sababu
ukatembea nayo.
ukatembea nayo.
wanaturahisishia kwenye ubebaji wa vitu, wote tuwe na vitu vingi.
Yaani kitu akiwe kizito, yani akikupi kazi nyingi.
Ah, okay.
Ah, mazungumzo mazuri.
Yeah.
Yeah.
So let's move on to number 9 ambako wanaona ni mifumo ya kina ya kamera, ambako wanasema mipangilio ya lenzi nyingi, utendakazi ulioboreshwa na mwanga hafifu na hesabu za juu za megapixel kwa upigaji picha na videografia iliyoboreshwa.
Yeah, okay.
Kweli hiyo?
Twende sasa.
Twende sasa hapo.
Mimi nasema hapa iPhone ndo mbabe wa kuwa na kamera ambayo ni kali zaidi kwenye upigaji picha, lakini pia na video.
Ya, nakubaliana nalo. Ya.
Mimi nakubaliana, mimi sikubaliana naye kabisa. Mimi na
Hapo amesema mwanzoni amekubaliana na mimi, kakubali huyu.
si hapana, mimi ni kitu nakiamini kabisa ni Samsung.
Kakubali.
Basi wewe hapana.
Samsung ni kamera kali sana sasa hivi, Samsung A13, A14 na kuendelea. Na pia inakaa chini sana pia.
Sawa. Mimi nakupa tu iPhone 13 hapo. Unasemaje?
Bado nakupa pia nini Samsung A10 na ngapi hapo? 14 hapo nakupa tu.
Mimi sina neno, lakini mimi nimeshasema iPhone ni moja kati.
Utaona. Mashabiki ndio kila kitu, acha mashabiki waamue.
Yo, so mimi sijui, lakini mimi nasimamia iPhone, lakini nawe pia usisahau kuacha comment kati ya iPhone au Samsung ni ipi yenye picha na videografia iliyoboreshwa zaidi.
Okay.
So tukimalizia kabisa na teknolojia namba 10 ambayo inaenda kufunga mwaka wetu 2023 ni uendelevu wa mazingira, kuzingatia zaidi nyenzo rafiki kwa mazingira na mazoea endelevu katika utengenezaji wa simu.
Ya, yani hapa sasa kuna swala zima la mazingira. Unajua sasa hivi mabadiliko ya nchi yamekuwa mengi sana. Yaani mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha hata hali ya hewa inazidi kuwa mbaya kwa sababu ili watengeneze hivyo vifaa, yani ili watengeneze simu kuna vifaa watahitaji, kuna material watahitaji, na maana watahitaji kukata labda miti au kuchimba sehemu fulani.
Yeah. Yeah, tumekuwa na global warming sijui.
So it's all about lazima uangalie na hizo issue za nini?
Yeah.
Mazingira.
Mimi naona mazingira kutokana na uchumi pia bwana. Kibongo bongo simu na ziaje bwana.
Ya.
So hizo ni teknolojia 10 za simu ambazo tunafunga nazo 2023. Usisahau kuacha comment juu ya yale maswali yetu, kati ya Samsung au iPhone ipi inakaa na chaji zaidi, na kati ya Samsung au iPhone ipi ina picha na videografia zaidi. So ulikuwa nami Nancy 06 pamoja na King Devo na Grandma. So usisahau kusubscribe to our channel katika media platform zote. Let's meet up again next time. Bye.
Mimi nabaki na wanangu wale wa Tecno. Tecno chama la
We
Hapana.
wana.
bado baba Samsung.
Umepigaje hapo?
Samsung.
So bye.